Yo e bwana, msanii Khaligraph Jones, kama unamjua huyu, ameweza kulalamika sana kuhusiana na watu wengi wanamsupport kimaneno tu, lakini hawamsupport kwa vitendo. Sasa hivi itambulike kama kuwa Khaligraph Jones ndo best rapper ikifika na upande wa East Africa, yeye ndo best rapper. Upande wa Afrika pia ni best rapper kwa top 5 utampata, sababu mara ya kwanza walikwenda kushindania BET lakini hakuipata. Alikuwa miongoni mwa top 5 rappers. Wa kwanza ni Sarkodie, kuna Nasty C, Black Bones, alafu Khaligraph Jones na wengineo ambao sijawataja, lakini nadhani unawafahamu mtazamaji. Sasa Khaligraph kuna nyimbo yake ambayo inajulikana kama vile Kalkatel. Kalkatel ile ni tuseme ni movie, kama vile movie yani iko na part 1, part 2, part 3 ama kama vile series iko na part 1, part 2, part 3. Sasa hii Kalkatel ya huyu Khaligraph Jones ameweza kuiendeleza mpaka sasa imefikia Kalkatel 5, ndio ambao ameweza kutafuta wasanii wengine wa Tanzania, wa Uganda, wasanii kama sita hivi, akaweza kuungana na kutoa huu wimbo. Lakini baada ya kutoa huu wimbo umekuwa mkali mno, sababu umekaa trending pale, umekaa trending maeneo ya Kenya, umekaa trending number 1, alafu ukiwa na viewers ndani ya siku mbili uko na viewers 1,200,000, yani 1.2 million views, ikiwa ni namba moja ambayo inazidi kutrend pale. Sasa wasanii wengi wamekuwa wakimpongeza sana mtandaoni kwa kusema kwamba ni wimbo ambao unafanya vizuri, lakini wao wanampongeza tu kwa maneno bali hawampongezi kwa vitendo. Sasa msanii Khaligraph Jones ameweza kuchukizwa na hili tukio ambayo wasanii wanampongeza tu kwa maneno lakini hawampongezi kwa vitendo pia. Yeye angependa waweze kumpongeza kwa vitendo, kwa kusema kwamba nyimbo ile ni kali, basi waweze kuipost katika Insta story zao. Hivyo ndio Khaligraph alikuwa anaomba kwamba kama wasanii wanasema ile nyimbo ni kali, waweze kumsupport, waweze kuishare ile nyimbo kwenye Insta story zao ili iweze kuongezeka views na pia iweze kufika maeneo mbalimbali. Lakini wasanii wengi ama maselebu wengi wanasema hivi tu nyimbo ni kali, lakini hawashare ile link ya ngoma. Kwa hivyo Khaligraph amechukizwa na kitendo kama hichi. Na anasema yeye ngoma zake hajawahi sapotiwa na selebu yoyote. Ngoma zake huwa anazipush mwenyewe mpaka pale ambapo zinafika. Sasa wasanii, yani Khaligraph anawalaumu wasanii na pia wasanii wenzake, na pia anawalaumu hawa ma celebrity wenzake kuwa hawapush kazi zake, wanangojea tu kazi za bongo ndio waanze kuzipush, lakini kazi za Wakenya, Mkenya mwenzao basi huwa hawazipush. Na Khaligraph amechukizwa na kitendo hichi kiukweli bwana. Sijui kama kwenye nchi yenu kuna watu kama hao ambao wanapenda tu kupush kazi za nje, lakini kazi za ndani ambao ni watu wao kabisa hawapendi kuzipost. Bwana, zidi kusubscribe na zidi comment kupitia comment section ya Umbea Media TV ambayo inakuletea maeneo ya pale pale ambao uko, inakupa uhondo kamili na mzuka wa full burudani. Subscribe.